Kwanza tunashukuru Mungu tulifika hapa usalama. It's a friendly game, but we are looking forward to it and we want to win this game. So yeah, it's going to be a good game just like last time. I think the Tanzanians showed how good they are and we also showed our qualities. So we are looking forward to the game on Sunday.
Labda uwepo wa wachezaji ambao wana majina makubwa na wana majina makubwa, mmecheza na wewe umecheza Uingereza na pia Mbwana akacheza Uingereza, sasa hivi yupo Uturuki, mko naye Uturuki. Labda kuelekea katika mchezo huo, yani una kipi cha kuongea?
I mean, kweli si wote tuko na majina kubwa na experience, lakini mpira ni unachezeka ni on the pitch. It's not about a big name or if you're from a bigger club. It's all about on the pitch. And I think last time we was here, we proved that we had a young team with good qualities, and also they had a good team with experience. We was unlucky, we lost on penalties, but at the end of the day, I think we could be proud of ourselves. So we are looking forward to Sunday.
Lakini watu wengi wamekuwa wana hofu na uwezo wako, uwezo ambao ulionyesha katika ligi ya Uingereza, na sasa hivi Uturuki wamekuwa wana hofu sana na uwezo ambao umeuonyesha. Labda kuelekea katika mchezo huo.
I mean, international football, African football is different from Europe football. Everybody know that. If you have experience, you know that. So, I mean, it's only been 2 years since I've played in Africa, so I'm still learning, I'm still improving. So hopefully this Sunday we can show our qualities again and leave with a victory.
Saido, swali moja la mwisho. Afrika Mashariki wachezaji wengi sana wanakosa nafasi za kucheza Europe na wakienda ligi kubwa mara nyingi hawadumu. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawakwamisha?
Football is about luck. I think sometimes you just have to be ready for the challenge and you have to be determined. The difference between playing in Europe and in Africa is all about hard work and determination and also focus. And you need to have luck on your side. So you need to always pray to God and hopefully He can make it possible. Yeah.